Ndio tuwakaribisha katika kikao chetu hichi cha kufafanua na kuchambua habari ya historia ya mpira katika mji wetu wa Mombasa. Na leo tumebahatika kumpata mzee wetu hapa maarufu tukimwita TOBI. Basi leo TOBI tunataka atupe kila ambacho alichonacho ili umma upate kufaidika. Bwana TOBI, karibu na tafadhali tupe jina lako kamili.
Inshallah bwana, inshallah. Jina kamili ni Muhammad Rashid Ali Khamis Riyami, lakini kabla Riyami ndio hiyo Atobi inaingia as a clan.
Tayib. Okay. Ndio kwa hivyo hapa watu wakawa wanakuita TOBI. Na una jina la kimtaani, kimtaani watu wanakujua kama nani?
Wao zaidi ukija kibokoni mpaka utaje TOBI.
Tayib, tayib. Kwa hivyo maarufu TOBI. Na hata mimi pia nikikuulizia na mtu yote ukwambia bwana Allah Allah msimkose TOBI katika historia bwana. Kwa hivyo leo tumebahatika kumpata bwana TOBI leo. Na okay. Bwana TOBI, mahali ulipozaliwa na mwaka au tarehe?
Tarehe 4 Februari 1947.
Mashaallah. Mashaallah. Tayeb, hii masala ya mpira sasa, tukienda moja kwa moja katika suala letu la mpira. Mpira katika kucheza kwako timu ya udogoni pale ukienukia, pengine wenda madrasa na nini, huwa watu waanza timu mitaani. Ulianza na timu gani kama wakumbuka?
Timu tulianza nayo ni Bulwark.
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 Kwa hivyo hii ilikuwa ndio timu yako ya udogoni pale ukicheza.
Bulwark.
Tayib.
Pamoja na Maida.
Ala, kwa hivyo wewe na Maida mlianza kuanzia Bulwark.
Tulikuwa pamoja bwana.
Sasa wakati huo mcheza Bulwark, hii ngome ilikuwa iko tayari au haijakuwa formed?
Alafu nitakuelezea kwa nini ikatolewa majina ya kikoloni.
Ndio.
Ili tuingize majina yetu.
Naam.
Shikuku, ukifikiria kiongozi wa mpira, alisema foreign names hawataki. Lakini lake hakubadilisha la Martin. Aliliwata vile vile.
Martin Shikuku.
Umeelewa?
Ndio.
Martin Shikuku. Yeye Martin akaiwata, hakuibadilisha. Akatuambia sisi tuondoshe Bulwark tutie jina la mtaa.
Okay. Very good, very good history.
Alafu pale kutoka Bulwark ikaja Bismarck. Ilipokuja Bismarck ndio ikaja Ngome.
Tayib. Na ilikuwaje mpaka mkaiita, kuna sababu yote mkaiita Bulwark hiyo ya kwanza?
Bulwark ilikuwa manuari ya Mwingereza.
Tayib.
Alafu ya pili manuari gani ya German.
Okay. Na
alafu kuingia katika sasa original ya mtaa Ngome.
Ndio baada ya kutoka Bismarck, Martin Shikuku akapiga marufuku, lakini akasahau kupiga marufuku lile Martin la kizungu, akawaondolea nyinyi
Kizungu. Tabu ya wewe ndugu zetu wa Kenya wanaona kwa jina la kizungu ni zaidi kushinda majina yao.
Tayib. Ndio. Sasa ni mechi gani ambayo mpaka leo Bwana TOBI wewe utaendelea kuikumbuka? Kuna mechi moja ambayo mpaka leo hutoisahau, ni mechi gani hiyo?
Mechi mbili ziko ambazo tuwezi kusahau. Moja West Ham ambao ni Nyundo, na ya pili ni Champion. Timu ya marehemu Kawe.
Haya, tuanze na ya West Ham, ilikuwaje?
Wakati wa West Ham na Aguraya tulipokuwa tukipambana, namna itakavyokwenda, wakipata wao ni draw, lakini sisi lazima tuwafunge. Kupata kwao ni draw.
Lakini wakikinino mwawafunga.
Alafu ndo ikija mechi ya pili ya champion, champion ataka itatoka nyimbo kila siku 7-0.
Mm.
Kila siku saba bila.
Nakumbuka.
Sasa ilikuwaje kafika hivyo 7-0?
Tulikuwa tukicheza hapa Police Grounds.
Yani nani alifungwa 7?
Champion.
Kwa hivyo
Timu ya marehemu Kawele.
Timu ya marehemu Kawele champion ilifungwa 7-0 na Ngome au na Bismarck.
England. Ile tukicheza toka ilipokuwa Bismarck mpaka kaja Ngome, mabao ni hayo hayo.
Mm. Mkiwa charaza 7. Na turudi nyuma kidogo hapa kwenye Ngome wakati wakiitwa West Ham.
Na
Maplayer gani ambao walikuwa maarufu upande wa West Ham wawakumbuka wewe wakati huo?
kuna maarufu zaidi ilikuwa kijana mmoja namba 5 akiitwa Tol.
Mhm.
Alafu kuna kijana mwingine nani,
Shakir.
Shakir,
Mhm.
Magogo goalkeeper.
goalkeeper wao Magogo.
Ehe, Muhammad Magogo.
Halafu kuna mwingine aitwaje, namsahau jina lake, lakini alikuwa matata sana, center forward.
Ndio. Huyu mchezaji Sungura je, ulikuwa wakati huo?
Alisungura.
Ali Sungura.
Alisungura alikuwa yuko festival yeye.
Ah, ndio. Na upande wenu mlikuwa wewe na wachezaji gani wengine ambao maarufu pia watu walikuwa wapasa wawajue?
Kulikuwa na maarufu kwa upande wa timu ya champion, kulikuwa na jamaa kama Rashid Dino
Mhm.
Mazrui, kama mjua huo,
Ndio.
wa Kaloleni kijana. Alafu kuna timu nyingine tulikuwa tukicheza nao pia vile, nani huyu maji
Wapi? Majengo. Si Liverpool.
Alafu vile vile kulikuwa na timu ya Majengo ikiitwa Botafogo, kuna nyingine Brazil, kina marehemu Omar Bukheti,
Mhm.
Tauro,
Taib. Na katika historia ya mpira timu ya Bismarck au timu ya Ngome baadaye ikiitwa iliwahi kushinda kikombe chochote ama tournament yoyote mliwahi kuchukua kikombe au labda namba 2, 3?
Ahmad Tuliwahi kuchukua kikombe.
Mhm.
Tulifunga Ramogi.
Ndio. Ala, Ramogi nao ilikuwa tangu zama hizo eh?
Ilikuwa pamoja. Ilikuwa Lu, alafu kisha wakaita Ramogi wao.
Ah, okay. Ndio. Sasa na hebu Bwana TOBI, tupe mazoezi yenu mlikuwa mkifanya vipi tupate ile watoto wapate kuiga kuwa na motisha. Zamani nyinyi mkitizi mkitia tizi namna gani yani?
Yaani ilikuwa ikifika saa 10:30 mtaani, wakati mtoto wote atezae asioteza, wote wakimbilia ground yetu,
Mm. Ndio. Uwanjani. Tayib.
angaliae atezae mpaka tufike huko.
Yaani uwanja ukijaa.
Na alafu ilivyokuwa tukiifanya sisi ilikuwa ni permanent list.
Mhm.
Mimi nilikuwa na players wangu na marehemu Mujibu alikuwa na players wake, ushafahamu?
Ndio.
Sasa ile list ndio ilikuwa ikifanya bidii wasifungwe.
Mm.
Vijana yenyewe ilikuwa sio kwa kuteta, lakini kufanya mazoezi.
Mhm.
Na alikuwa kitu coach wetu Msoro.
Nasoro, right.
Wamjua
Sana sana Nasoro maarufu. Na marehemu Jaba
Jabalen alikuwa ni midfielder wetu, stopa wetu, center half.
center half. We,
Wakati ule yeye ilikuwa maana ni nguzo kabisa.
nguzo sana. Na coach.
Jamaa akisema wewe TOBI wasaidiwa na Jabalene tu bwana, kama si Jabalene ungekuwa wavujwa tu.
Eh?
Namwambia basi mimi huweko pale kwa sura zangu wala waona raha.
Eh.
Kwa hivyo ndio ukaona watu wa ghera zaidi.
Ndio.
Alikuwa ukuta ya
Kabisa.
Na wakati huo kocha wenu nani alikuwa? Nani coach, team coach wa ulisema Nasoro, right, Nasoro.
Coach Nasoro.
Okay. Na katika
Alafu akisaidiana na akisaidiana na coach wetu ule Mgiriki akiitwa Fredi
Ndio. Na katika umri wako uliwahi kuhamia timu nyingine ama ulianzia hapo ukamalizia hapo hapo Ngome?
alifariki juzi juzi. Nianzia hapo nikamaliza hapo hapo.
Okay.
Kulingana na history ya mpira wakati ule, ilikuwa mtu haondoki pale alipokulia mtaani ni pale pale.
Naam. Ndio.
Hata na wazee wanavyosema, walijaribu sana kutaka Faisal wachukue players wetu, lakini wakakataa na wazee wa mtaani.
Ndio. Sasa katika experience yako Bwana TOBI, ni refari gani ambaye hutomsahau wewe katika, manake mkichezeshwa kuna refari katika kila mechi. Refari gani wewe utaendelea kumkumbuka?
Marehemu Maulidi.
Marehemu Maulidi. Tupe habari za Maulidi bwana. Maulidi alikuwa ni refari wa aina gani?
Alikuwa refari peke yake huyo.
Eh?
Manake alikuwa akishika mtego saa nyingine, si nyinyi mwajifahamu mwazarafu. Asema mimi napiga mfukoni hizo ni rafu mpaka mmalize. Hakuna kwa fauli, hakuna mtanizi.
Sipigi firimbi wala nini.
Muendelee hivyo hivyo mtazidi.
Piganeni viatu mpaka mujue. Piganeni viatu mpaka mujijue. Firimbi mfukoni sasa.
Alafu anakuta time jamaa waanze kukelele, huyu amfanya hivi, amfanya hivi. Sijui mtaka rafu. Na wacheni mtazi rafu.
Tezeni rafu. Hiyo sifa hiyo kweli ya Maulidi na nasikia mimi kweli, sijui ni kweli ama, lakini nilimsikia mwenyewe asema alikuwa akitezesha mpira akitia kisu kwenye soksi haswa. Ukimletea fujo akutolea kisu.
Hakika alikuwa akitia kisu.
Ehe. Mashaallah, Mungu amrehemu bwana.
Na alikuwa watu wakimheshimu sana yeye.
Ndiyo. Refari Maulidi huyo. Maulidi.
Alikuwa hafanyi hata hongo, hakuna kuhongwa.
Hakuna kuhongana.
Yeye yuko sawa kabisa na haki.
Na Bwana TOBI, uwanja mliokuwa mkicheza ulikuwa ni uwanja gani?
Uwanja wetu sisi tulianza na Fort Jesus.
Aha.
Tukitoka Fort Jesus tukaenda kule upande wa Mama Ngina.
Upande au
Kabla Mbaraki kuna Mama Ngina. Tulikuwa na Mbaraki School.
Mbaraki School ndio.
Baina Mbaraki na Pandia kuna football ground ya Mbaraki School.
Yeah. Okay.
Tulikuwa tukicheza pale mazoezi.
Ndio.
Alafu tukitoka pale tukaenda opposite Mama Ngina Girls.
Ndio.
Kuna football ground pale kucheza. Kwa hakika ground zilikuwa zina shida.
Ndio.
Ni kama hakuna mtu kusema kwa kuna ground yao. Zote ni za watu.
Ndio.
Ndio kaona Kisauni sasa wapata tabu, hawana football ground.
Almuhimu, wakati wetu tofauti ya mpira sasa ni kukuwa hakuna mambo ya kuninino ya kutegemea mtu watu alipwa kila mmoja timu.
Mm. Ndio swala langu ndio swala langu litakuja sasa, nauliza, je, mlikuwa na malipo yoyote kwenye timu yenu? Yaani mkiteza mlikuwa mwalipwa au ni ile well play mazee na Coca-Cola moja?
Sasa moja na viatu ununue mwenyewe kwa pesa zako.
Ukiumia na fees za mwezi za klabu.
Ukiumia,
Eh.
wangu alikuwa akiwatibu players.
Aha.
Kandaji.
Kwa mfano sasa, kama unaumia mahali ambapo pahitajia kufungika,
Eh.
unapakwa unga na ute wa yai,
Mhm.
alafu tukapaka hivi nyembamba, waweka juu yake, watia tena ule unga, basi Mungu akijalia ikitoka ile ishapoa ile na mandano mix pamoja.
Mm. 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 Ndiyo,
Ilikuwa dawa nzeke kwetu, hakuna kutia plasta wala.
za kikwetu. Ndio tuambiwa wakati ule wazee wakiteza na ghera, ndio wakati huo.
Ndio wakati huo.
Sasa watu wasemaje?
Na alafu tena wanapia
Mm.
wadaiwa, mtalipa mwezi huu monthly ya yako ya timu.
Eh. Monthly payment. Ndiyo.
Wewe ndo walipa.
Lipa.
Yaani ukiwa katika timu, hebu ngoje kidogo. Yaani ukiwa katika timu lazima ulipe kila mwezi. Wewe wateza na walipa wewe.
Malipa eh.
We. Sasa
Kwa mfano tuliotukua kutoka Likoni na kutoka kwengine ni mbali, tulikuwa tukosaidia tuwapo, maanake senti za kuja za kuondoka na pia kuwasaidia kuwafurahisha na
mm. Mm. Mhm.
Kwa motisha.
Sasa wasemaje kuhusu wadhamini wa timu, walijitolea kiasi gani kwenye kuimarisha timu hizi?
kulingana
Wenye kudhamini wako wapi?
Hakuna wadhamini, ilikuwa sisi wenyewe tu kila kitu.
Mm.
Watu
Mm. Tayib.
Ilikuwa kila kitu sisi wenyewe.
Na ili baraza la usimamizi wa mpira wakati huo KFF hawa walisimamia vipi utendakazi wao katika kupanga ratiba za mechi? Walikuwa wakipanga vipi hawa KFF wakati huo?
Walikuwa wakitoa fixture, kuna first division, second division, third division, kuna
Fixture wakitoa Kila mwezi nafikiri ilikuwa ikitolewa.
yani ile itatolewa pengine kwa miezi 2 au miezi 3.